Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Alhamisi tarehe ni 31 mwezi Julai ama mwezi wa saba mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini pia mkoa wa Ituri hali yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Baada ya mashambulizi makali sana kutoka kundi la wanamgambo la ADF NALU na kundi la Codeco, jeshi la Kongo kwa ambatanaji na jeshi la Uganda wameanza kuleta mashambulizi makali sana, wakivamia ngome tofauti za kundi hili la wanamgambo wa ADF NALU na kusababisha upotevu mwingi kwa upande wa adui. Nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mashambulizi haya makali, alafu tukuje kuendelea na habari zetu mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, na tukuje kumalizia habari zetu kwenye meza ya mazungumzo pale ambapo pia mambo yaendelea kuchacha na kuwa mabaya zaidi. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mkoa wa Ituri, ndiposa tukuje kuelekea sehemu zingine tofauti. Hapo ni baada ya mashambulizi makali ambayo yaliweza kuripotiwa hivi karibuni, pale ambapo kundi hili la wanamgambo wa ADF waliweza kuvamia pale ambapo kulikuwa kunaendelea ibada kutoka kanisa la Katolika na kuwa raia zaidi ya 43 na wengine 10 kujeruhiwa vikali. Baada tu ya siku moja, jeshi la Kongo liliweza kuleta mashambulizi makali sana dhidi ya ngome hizi za ADF NALU sehemu nyingi tofauti karibu na Komanda pale ambapo kumefanyiwa tukio hilo. Près de Komanda, les forces armées de la République démocratique du Congo lancent des offensives contre les ADF à Sessa. Bilan, 3 otages libérés. Les forces armées de la République démocratique du Congo, les FARDC en sigle, ont lancé des offensives contre le rebelle ADF depuis ce mardi le 29 juillet 2025 au village de Sessa à 18 km au sud de Komanda, sur l'axe Luna, dans la chefferie Walese Vonkutu. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, baada ya mashambulizi hayo ya kundi hili la wanamgambo wa ADF na kusababisha raia wengi kukosa maisha yao ama kuaga dunia, ilibidi jeshi la Kongo pamoja na jeshi la Uganda la UPDF walete mashambulizi makali sana karibu na Komanda pale ambapo tukio hili liliweza kuripotiwa. Waliweza kuvamia kijiji ambacho kimejulikana kama Sessa ambacho kilikuwa mikononi mwa kundi hili la ADF. Hapo ni katika Sheferi Walese Vonkutu Axe Luna. Hapa ni katika ni kusini mwa ni kilomita 18 kusini mwa kijiji ama mwa grupema hii ya Komanda pale ambapo tukio hili liliweza kuripotiwa. Avec son partenaire ougandais de l'UPDF, l'armée congolaise a réussi à libérer 3 otages des mains de ces extrémistes islamistes en errance dans la zone. La société civile d'Irumu s'en réjouit et appelle à l'accompagnement de tous, car aucune guerre ou guerre ne peut être gagnée sans l'appui de la population. Ni mtazamaji wa msikilizaji, wakati ambapo waliweza kuanzisha mashambulizi haya wakiambatana na jeshi la Uganda, waliweza kuwakomboa mateka watatu ambao walikuwa wamekamatwa na kundi hili la ADF NALU, jambo ambalo liweza kufurahisha raia wakaazi wa sehemu hizo kuona watu hao watatu wakirejea nyumbani Kupitia mashambulizi haya makali ama operesheni hii kubwa ambayo iliweza kuletwa na kundi hili ama na jeshi la Kongo pamoja na jeshi la nchi ya Uganda. Sasa wanasema kuwa ni lazima raia wote wasimame pamoja na serikali ili kutafuta jinsi watapigana na wafanya mabaya hawa, na vita hivyo wanaweza kuvishinda iwapo wataendelea kushikana mkono na serikali pamoja na jeshi la Kongo na jeshi la UPDF. L'ennemi avait voulu traverser de l'est vers l'ouest, c'est-à-dire entre Mafifi et Sessa. Directement, l'armée était alertée avec son partenaire de l'UPDF et l'armée a réagi pour traquer ces hommes hors la loi. Ensemble, dans leur coalition, ils ont réussi à récupérer trois otages entre les mains des ADF. Inasemekana kuwa wafanya mabaya hawa, kundi hili la wanamgambo wa ADF, walikuwa wanataka kuvuka wakitoka mashariki wakielekea magharibi, yaani ni kutoka sehemu ambayo imejulikana kama Mafifi wakielekea Sesa. Baada ya hapo, jeshi la Kongo liliweza kujua habari hizo na waliweza kuwatega kabla wafike sehemu hiyo, wakiambatana na jeshi hili kutoka nchini Uganda. Baada ya hapo, waliweza kukamata watu watatu ambao walikuwa wametekwa nyara na kundi hili la wanamgambo wa ADF na wakaweza kurejeshwa nyumbani pale ambapo walikuwa wametolewa. Adisonia Malangai, le premier vice-président de la société civile en territoire d'Irumu, au micro de la cellule de communication de l'administrateur militaire. Ces activistes de forces vives expliquent que l'ADF à Komanda avait profité de l'absence du commandant axe opérationnel commandant Luna, qui était en mission à Bunia, mais néanmoins cet officier de l'armée leur a rassuré une protection et de leurs biens. Précisons que ces opérations conjointes FARDC-UPDF se poursuivent dans la région en profondeur du village de Sessa, d'un côté et de l'autre. Sur le plan administratif, le chef de l'exécutif territorial, le colonel Siron Simba, s'est momentanément installé à Komanda pour donner un coup de main aux militaires FARDC engagés sur ce front. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hizi ni operesheni ambazo ziliweza kuletwa na jeshi la Kongo pamoja na jeshi la Uganda na kuweza kuokoa watu hao watatu ambao walikuwa wametekwa nyara na kundi hili la wanamgambo, lakini hakuna sehemu zozote ambazo wametangaza kuwa zimekamatwa kwa upande wa jeshi la Kongo. Bado tukiwa Bunia, Bunia ndio mji mkuu wa mkoa wa Ituri. Fusillade au quartier Yambi, des morts et un blessé, des hommes armés non identifiés ont attaqué près de l'église catholique avant de s'enfuir après un échange de tirs avec des patrouilleurs. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hapa ni mjini Bunia pale ambapo watu wawili waliweza kuaga dunia na mwingine mmoja kujeruhiwa baada ya watu ambao walikuwa wanajihami silaha kupiga marisasi na kusababisha watu hawa kukosa maisha yao. Alafu walikuja kukimbia baadaye kabla ijulikane ni wakina nani na walikuwa na lengo gani na ni nani ambaye alikuwa amewatuma. Kuna picha ambazo zimeendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kusemekana kuwa jeshi la Marekani limekwisha kuwasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuanzisha operesheni za kupigana na kundi hili la wapiganaji wa M23, lakini habari hizo tuliweza kuzifuatilia na kujua ukweli kuhusu jambo hilo. Alors que l'Est de la République démocratique du Congo reste en proie à une crise sécuritaire majeure nourrie par des affrontements entre les FARDC et les groupes armés et le rebelle du M23 bar AFC, une question brûlante circule dans le couloir diplomatique. Les États-Unis enverront-ils des troupes pour appuyer l'armée congolaise? Hili ni swali ambalo watu wengi wanaendelea kujiuliza wakisema, je, ni kweli jeshi la Marekani litatuma wanajeshi wake ili kupigana kwa upande wa serikali ya Kongo na kusaidia serikali hiyo kupigana na kundi hili la wapiganaji wa M23? Washington a tranché. Pas d'intervention militaire directe, mais un soutien accru, ciblé et stratégique est bien à l'ordre du jour. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, Marekani iliweza kusema mambo wazi, ikasema kuwa hakuna msaada wa kijeshi ambao tutapeana, Lakini msaada wetu umejulikana na tumeusema ni zile strategy ama ni mbinu ambazo zitatumiwa ili amani iweze kurejea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Une position de principe, pas de bottes américaines au sol. Yaani hakuna wanajeshi kutoka nchi ya Marekani ambao watakuja kukanyaga kwenye ardhi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuleta mashambulizi na mapigano dhidi ya kundi lolote. Interrogé cette semaine à Nairobi, John Brennan, numéro 2 du commandement américain pour l'Afrique, AFRICOM, a clarifié la posture américaine. Ce n'est pas un conflit que l'on peut résoudre par la force. Huyu ni mojawapo mwa viongozi, ni namba ya pili kwa uongozi wa Marekani, wale ambao wanahusika na masuala ya Afrika. Akiwa Nairobi aliweza kuweka mambo yote wazi, akasema kuwa hivi sivyo vita ambavyo tunafaa kuvimaliza kupitia mapigano. Yaani hatuwezi pata suluhisho kupitia njia ya mapigano kwa vita hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa mashariki mwa Kongo. Il requis une réponse régionale soutenue par une pression diplomatique cohérente et une volonté politique locale. Amesema kuwa jambo hili ni lazima kupatikane suluhisho kupitia réponse régionale ama ni jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki. Ni lazima kupatikane suluhisho kupitia njia ya diplomasia na kupitia njia ya siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenyewe kwa wenyewe. A-t-il affirmé pour Washington. La crise dans l'est de la RDC est multiforme, mêlant des intérêts économiques, ethniques, géopolitiques et des dynamiques transfrontalières complexes. Na mtazamaji wa msikilizaji, swala hili ambalo linazungumzia usalama mdogo ambao unaendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linagusia mambo mengi tofauti, sio jambo moja peke yake. Jambo la kwanza ni vita vya kiuchumi. Jambo la pili ni vita vya kiukabila. Jambo la tatu ni vita vya geopolitika. Jambo la nne ni dynamique transfrontalière, yaani ni mipaka, ni vita vya mipaka ya nchi jirani na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambavyo wanafaa kukubaliana kwa njia zote ambazo tumezitaja. Yaani suluhisho nafaa kutokana na region yote ya East Africa, suluhisho nafaa kutokana na siasa na diplomasi ya nchi ya Kongo na nchi jirani, lakini pia na siasa ya ndani mwa nchi ya Kongo, kulingana na maneno ambayo aliweza kuyatangaza kiongozi huyu. Pas question d'envoyer les soldats américains dans une guerre aux lignes mouvantes, aux acteurs multiples et où toute intervention pourrait être interprétée comme un acte de guerre ou d'ingérence. Une stratégie d'appui indirect mais renforcée. Même sans troupes sur le terrain, les États-Unis restent présents via une stratégie dite de soft power military. Washington privilégie la formation des cadres militaires congolais, les cadres militaires congolais, la réforme de la chaîne de commandement, l'amélioration des systèmes logistiques et de gestion des ressources humaines dans l'armée congolaise, ainsi que la sensibilisation aux droits internationaux humanitaires. Des sessions techniques ont déjà été menées ces derniers mois avec des officiers de FARDC. L'accent est également mis sur la lutte contre les groupes armés transfrontaliers qui déstabilisent l'ouest de la RDC et menacent les intérêts régionaux, notamment autour des corridors stratégiques de Lobito. Une coopération guidée par les intérêts économiques. Derrière cette posture prudente, les intérêts économiques américains ne sont pas en reste. Washington entend sécuriser ses investissements, notamment dans le corridor de Lobito, un axe ferroviaire et logistique reliant l'Angola, la RDC et la Zambie, essentiel pour l'exportation des minerais stratégiques comme le cuivre et le cobalt. La RDC est appelée A joué un rôle majeur dans la transition énergétique mondiale. Les États-Unis veulent garantir la stabilité des zones d'extraction, la stabilité des zones d'extraction et de transit, sans pour autant tomber dans les pièges d'une militarisation directe. Hii ni DRC News TV. Kabla tuelekee mashariki mwa Kongo, ni mtazamaji wa msikilizaji, nataka nikuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii, bonyeza batoni hiyo nyekundu ili uendelee kutufuata kila siku asubuhi, mchana na jioni. DRC ni channel yako ambayo iko hapa kuletea habari za kweli tena za kuaminika kuhusu kile ambacho kinaendelea kwa sasa mashariki mwa nchi ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla, pale ambapo tunagusia masuala ya siasa, diplomasia pamoja na mistari ya mapigano yale ambayo yanaendelea, update zote, eneo la Masisi, eneo la Rutshuru, Lubero, Walikale, sehemu zingine tofauti kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, jinsi mambo iliweza kuamka asubuhi na mapema siku ya leo. Na kuja sasa hivi tuelekee.